Mama Maira aka Gigy Money, Gigi Pesa, Gigi whatever ameamua kulia bwana na Baraza la Sanaa Taifa nchini Tanzania hapa linafahamika kwa jina la BASATA kufuatia kufungiwa kwake kwa kujishughulisha na masuala mazima ya muziki kwa muda wa miezi 6. Gigi alifungiwa, ni miezi kadhaa sasa imepita toka afungiwe baada ya kupanda jukwani akiwa na vazi ambalo lilitafsiriwa kama vile alikuwa ni nusu tupu. So Baraza la Sanaa Taifa likaamua kumfungia Gigy Money, lakini pia nikukumbushe hata kituo cha runinga cha Wasafi TV pia kilifungiwa kwa muda wa miezi 6, lakini wao wamepata msamaha na sasa hivi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Na kwa upande wa Gigi, yeye bado hajafunguliwa na amekuwa ni mtu akilia kila siku kuhusiana na hukumu hiyo ambayo alikuwa amepatiwa, kutokana na ukizingatia Gigi ana mtoto na as a single mother anapaswa pia kujishughulisha na hili na lile ili mwisho wa siku mtoto aweze kupata kula. Na Gigy Money tunafahamu kwamba kazi ambayo anaifanya kubwa ni swala zima la muziki, so kukaa miezi 6 kidogo ina changamoto. Na kufuatia hilo ambalo limetokea, rapa Wakazi alimwandikia ujumbe mrefu sana, aliandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram leo, akiambia BASATA kwamba inabidi sasa afunguliwe Gigy Money kwa sababu kuna vingi vikubwa ambavyo vimefanyika kwa sasa vina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu hawaonekani kuchukuliwa hatua zaidi ya kupewa onyo. Why Gigy Money hajapewa onyo? Lakini tumefikia hatua ya kumshikilia mpaka leo hii, au wengine wameachiwa. Ni double standard ambayo iko. So Wakazi akawa anaomba BASATA jaribu kulifikiria mara mbili na kuweza kumwachia msanii huyo aweze kuendelea na majukumu yake mengine ya kisanaa. Na baada ya Gigy Money sasa kuiona hiyo post ya Wakazi, naye ameweza kuichukua na kuweza kuiposti kwenye kurasa yake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuwapa makavu BASATA bana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza hili ambalo lina trend kwa sasa kuhusiana na burudani. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kutucheki kwenye mitandao ya kijamii Instagram sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia Facebook unaweza kutucheki ukalike page yetu pale tunapatikana kama Rick Media. Bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, au sio? Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania. Ni siwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na Gigy Money, Gigy Money ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya kuscreenshot kile ambacho alikuwa amekiandika rapa Wakazi. Na kwa upande wa Gigy Money, yeye alikuwa ameandika ujumbe huu hapa, oh. This need be serious. Embu angalieni adhabu nilionayo mimi na makelele nayopiga kila siku ya kuomba kufunguliwa. Akika emoji ya kujishika ni kama ameumia kichwa. Angalia Diamond alifungiwa kisa tu amenipa show mimi, Ruti amekaa jela na adhabu pia, mimi pia nimefungiwa eti kisa nguo inafanana na rangi ya ngozi. Mimi nawaita kwa majina BASATA, BASATA, BASATA. Utamaduni upi tunaopigania eh? Kumbe kuna haki ya kuwa mtupu. Mbona mimi sijapata? Mbona mimi mnaniita kila siku masimu ya kujirekebisha daily? Vipi ili swala ambalo linawaumiza wengi na kututisha sisi wenye watoto na tupo kwenye game, hatuna matunda tuliyoyapata zaidi ya fedheha na kuonekana na haribu nchi na muziki. Okay, iwe mwisho. Na pia nataka kujua uchi na utupu ni mwanamke ila mwanaume ni umbile au? Kwani mimi hamkunipa onyo? Kwa nini mimi hamkunipa onyo? Japo nilikuja hadi kwenye ofisi na nguo ya show pia, lakini nilipotoka tu hapo nikaambulia bure ambayo iliharibu akili yangu. Hii kwangu haipo sawa, naumia. Afu kama mbwai iwe mbwai tu. Mama Agnes wa BASATA na Mzee Abel, mnayoyaona haya au ndio mimi tu nazingua nchi? Yani mimi ndio nachafua bendera? Kama vipi haki iwe sawa, sio wao amwaoni, mimi ndio mmenivamia, mmenivalia miwani. This is not fair. Akika na emoji ya kama vile ameumia sana, kukasirika. Melewa? Gigy Money bwana alikuwa ame screenshot post ya Wakazi. Ngoja nikusomee kama ulikuwa umepitwa na hii post ya Wakazi. Wakazi alikuwa ameposti picha ya Gigy Money na kuandika maneno haya hapa. Free Gigy Money. Kuna wasanii tena wakubwa wanafanya mambo ya ajabu kinyume na maadili tuliyoyazoea, wanaachwa huru, alafu Gigy Money ambaye alitumia ubunifu wa mavazi akashutumiwa yupo uchi na kufungiwa miezi 6. Gigy Money ni mama na anategemewa na mtoto na familia yake. It's not fair. Double standards za kwenye maamuzi.
Kweli zinakera na zinaumiza wengi sana. Tunafumbia macho baadhi ya mambo na kuwaangushia jumba bovu wengine ambao hata hatia hawana. Mheshimiwa Rais akimaanisha Suluhu Hassan amefungulia vyombo vya habari, ila pia nadhani watendaji wake nao inabidi wafungulie wasanii ambao walikatazwa kufanya sanaa kimakosa kama Gigy. Alafu kisha tukae vikao vya kufanya maboresho ya kanuni, sheria, sera na mengineyo ili sanaa iende na wakati, ikue kiubunifu na pia iwanufaishe wote wanaoifanya ili nao waweze kusaidia familia zao na pia kulijenga taifa kupitia kodi, akaweka hashtag Free Gigy Money the leader. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao walikuwa wameandika rapa Wakazi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akihitaji kwamba akishinikiza BASATA kumfungulia Gigy Money kwa sababu wana familia na kuna wasanii pia wakubwa ambao wapo wamefanya makosa makubwa, hawajachukuliwa hatua mpaka sasa hivi zaidi ya kupewa onyo. Na moja kwa moja hapa kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, tukasema kwamba issue kubwa ina raise kutokana na issue ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, issue ya Harmonize, picha zake ambazo zinasemekana kwamba ni za kwake, picha ambazo zinasemekana za kwake za utupu kutrendi sana. Watu wanaona kama vile kwa nini Harmonize hajachukuliwa hatua kama vile wasanii wengine ambavyo huwa wanachukuliwa hatua mambo kama hayo yanaposambaa mitandaoni. Though kumekuwa na comment mbalimbali kuhusiana na scenario hii ambayo imetokea. Na wengine akisema kwamba Harmonize yeye ni mtu ambaye hapa sasa amefanyiwa kosa, amevujishiwa video zake, sio kwamba yeye amevujisha, ila watu ambao wamevujisha kama ni za kwake, japokuwa mwenyewe amekana. Na BASATA jana walitoa barua ya onyo kwa wasanii ambao wanafanya kiki na kusema kwamba muziki sio kiki, wafanye kazi, waache kiki za ajabu, lakini pia hata wanaosambaza video za ajabu basi wanapaswa kuacha mara moja kabla hatua hazijafanikiwa, hazijafanyika. So kile ambacho amekiandika Gigy Money, anaona kama vile kuna double standard ambayo inafanyika kwenye maamuzi haswa Baraza la Sanaa Taifa, kwa sababu yeye alifanya kosa, hawakumuonya, wakamwadhibu, na mwisho wa siku mpaka leo hii anatangatanga tu, hana cha kufanya kwa sababu haruhusiwi na kujishughulisha na shughuli zote za kimuziki. So Gigy Money anaiomba BASATA kuangalia kidogo maamuzi yake, wasio watu wa kufanya double standard, kwa sababu sio fair. Kama swala kwamba ukifanya kosa fulani maamuzi yake ni haya, inapaswa kuwa kwa wote, sio kwa watu fulani wengine wanaachiwa. So Gigy Money ameamua kuweka wazi bana, ameamua kumvaa kabisa, kuwavaa BASATA bana, kwa hili mmezingua BASATA, hebu jaribuni kuliweka sawa na nini na nini. Anaomba kufunguliwa. Gigy alifanya hilo kosa, ilipelekea Wasafi TV kufungwa, lakini baadaye ikaja kufunguliwa kutokana na msamaha ambao alikuwa amepewa na TCRA. So mambo mengi yakawa yametokea hapo katikati. Gigy mpaka sasa hafanyi shughuli zote za kisanii na anaomba sasa kufunguliwa na aendelee na sanaa, na mwisho wa siku familia yake na watu wanamtegemea wote waweze kuishi maisha bora ambayo yeye anatamani familia yake iweze kuishi. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, you can drop your comment pia. Gigy alipaswa kufanya hivi pia kwa sababu unajua sometimes ukiwa na kosa usifananishe kosa lako na la mtu fulani. Sometimes unaweza ukajikosti, kwa sababu kama una kosa lako jaribu kujitetea ili uweze kufanikiwa na utolewe hicho kifungo chako kuliko kutumia reference ya mtu fulani. Wanaweza wakasema kwamba okay fine, kwa hiyo sisi maamuzi yetu labda unaona kwamba hayapo sahihi, maamuzi yako ndio hapo sahihi zaidi, wakazidi pia kukuadhibu. Hiyo yote inawezekana, au sio? Na sijui ni njia gani ambayo ikatumika kulisolve hili. Unaweza ka drop comment yako hapa chini. Naitwa Ricky Kisalala San, bye bye.